Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Ndegwa Njiru, mimi ni wakili, nimetoka pande ya Kirinyaga na mimi ni mfuasi sugu wa hii vuguvugu la kukomboa nchi ya Kenya. Ninasimama na chama cha Wiper pande ya Kirinyaga kiti cha Senate, na nimeona tuko wengi sana hapa. Nimeona watu wa Jubilee, nimeona watu wa Wiper, nimeona watu wa DCP, lakini vile mnavyoona viongozi wetu vile walivyo, ninajua watatupanga vile tutavyokaa ili tuhakikishe ya kwamba wale watu wote ambao wako na potential, maanake tunataka kuunda serikali ambayo ni serikali itaregesha hii nchi katika mfumo wa sheria na mfumo wa kikatiba, wasikose nafasi wa kikatiba, wasikose nafasi. Ya mwisho nikisema mahali nchi yetu imefika wakati sasa inahitajika sisi wenyewe tujitolee ili tuweze kukomboa hii nchi yetu ya Kenya. This is a time for us to sacrifice ourselves and make sure that we devote ourselves towards liberating this country, because we cannot have an opportunity where the country is being led with goonism. But if you have somebody who has a character of YK92, you have a person who has a character of the Akiwumi Report 1992, you have the person who has the character of 2007, then you cannot assume that the country will not be led by goonism. I don't want to say who is the chief goon, but I leave it to you because you know where the chief goon was charged in the ICC. Amen.
Nimempa nafasi kwa sababu yeye ni wakili wetu. Asante sana.